Kwingineko tuna habari kwamba viongozi wa Kikristo wana jukumu la kuwaleta Wakristo pamoja na kuombea taifa hili wakati huu wa kampeni za uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Haya yalisemwa jana wakati wa dhifa ya maombi ya asubuhi katika hoteli ya Hilton huko Nairobi, ambapo wachungaji kutoka makanisa mbalimbali walikusanyika kuombea taifa. Walichukua fursa hiyo kuratibu maombi ya amani kwa taifa yanayotarajiwa kufanyika tarehe 22 Julai mwaka huu katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi.
Kenya has a great destiny. And the church has the responsibility to midwife the destiny of the nation. Praise the name of the living God. Kenya is a father nation. Kenya is a gateway to Africa. Kenya is a springboard of revival. If Kenya will fail, Africa may fail in God's agenda. Praise the name of the living God. God has positioned Kenya for such a time as this. Even physically, if you understand what has been happening in this nation, there are so many things that are very strategic concerning this nation. And so the declaration, the brochure we have and the prayer day will be praying concerning Kenya's destiny and Kenya's peace. And this is something we want to continue doing even before we gather on 22nd in Uhuru Park. That we want to declare that the destiny of Kenya will not be aborted. The destiny of Kenya will not be destroyed. Kenya will realize her divine destiny in the mighty name of Jesus Christ. Praise the name of the living God. So the battle in this nation is not about NASA. It's not about Jubilee. The battle in this nation is about the great destiny of our motherland Kenya. Bwana asifiwe sana. The healing of the land is in the hands of the church. It is not in the hands of the politicians. Praise the name of the living God. Na nchi huwa haina homa na malaria. Nchi huwa na magonjwa ya kukosa usalama, magonjwa ya kuwa na njaa, magonjwa ya watu kukosa kuishi pamoja kwa amani, na hayo magonjwa ya nchi, kanisa tuko na uponyaji. We declare the healing of our nation today. We declare that the destiny of our great nation will not